Yes, noma sana, nipende nikupende. Kama wewe ni shabiki pale nyumbani unatazama show sasa hivi, I go by the name the Legal DJ Sweet K. Kama unatazama show noma, pia unaona msanii ambaye atakuwa anajitambulisha mwenyewe rasmi kwa mara nyingine ndani ya Sambuta Samla Show kwa mashabiki ama wana Kass TV ambao wanapenda sana, wanaienzi kipindi cha DJ Sweet K Sambuta Samla Show kama kawa kama kawize. Nipende nikupende. Karibu sana once again.
Asante.
Wacha nikupatie nafasi uweze kujiintroduce kwa watu ambao wanatazama show sasa hivi, kamera yako ikiwa ni ile. Hebu waambie kwanza wewe ni nani, kutokea wapi kwa mara nyingine, na kama ni mtu mgeni basi aweze kufahamu siku ya leo.
Okay, mi naitwa PINLESS Music. Kwa wale ambao hawanijui, msanii kutoka Malindi ambaye naimba ngoma za mapenzi za Kiswahili.
Ala.
Yeah.
Kwa hivyo kwa mara nyingine ndakuwa kwanza nachokonoa hapo kwenye mapenzi. Nyimbo ni nipende, nikupende, nipende, nikupende.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Kwa hivyo ni nyimbo ambayo ulikuwa umeandika kwa mtu fulani ambaye ulikuwa unamwandikia huu muziki ama ilikuwa ni vipi kutokana na ubunifu wa muziki kwanza?
Okay, ngoma ni ya mtu ambaye unaweza kuwa na hisia.
I see.
Yeah, hisia za mtu, so unamwelezea tu akupende, umpende.
Hivi nauliza sasa wewe, huu muziki ulikuwa unaandika, je, ulikuwa na hisia?
Kwangu mimi.
Sababu ngoma unasema ilikuwa na hisia.
Okay, ngoma ni feelings, sijakataa, lakini wajua sio zile zilikuwa hizo enzi.
Naam. Hizo enzi, huu muziki sio wa kitambo, muziki wa sometimes back to this, I think these were latest music kando na ule muziki ambao umetoa the most latest one.
Yeah, sio wa kitambo. Sa
So ina maana kulikuwa na mtu karibu ama muziki ulichukua tu kalamu na karatasi basi bila shaka kuanza kujibamba?
mi kwangu mimi haikuwa kwa sababu yangu, ni vile ambavyo nilikaa chini nika imagine tu vile ambavyo unaweza taka kuambia mtu wako.
Naam. Aha.
Yeah, so zilikuwa zile hisia ambazo unaweza taka kumwelezea mtu wako.
Aha.
Yeah, so watu wakisikiza pia watamani, kama kuna hisia mtu ambaye ako na lover wake pia anaweza mwimbia iwe kama message kwake.
Aha. Ah, that's good. Okay, so tumekutana na wewe msimu wa corona, tukajuana, ukakuja ukafanya interview kwa mara ya kwanza na hivi sasa uko mara ya pili. Je, huu msimu wa corona unakupelekaje? Je, mambo yanakuwa sawa? Mambo bado yanazidi kudhoofika ama kwa sababu nimeangalia kwenye Instagram yako unapiga show unajaza peke yako, hivi ikanishangaza sana. Hivi unatumia ndumba ama umekuwa Diamond Platnumz? Aha.
Hapana, situmii chochote. Ni vile hapo nyuma music kwa nini industry kulikuwa na mambo kulingana na corona, mambo yalikuwa mabaya.
Yes. Aha.
So kuna vile ambavyo hungepiga maybe live performances, kuna vile ambavyo haungetokea yani hungejiunga na umati wa watu kwa sababu ya corona. Lakini kwa saizi wakati walipunguza nini kidogo hizo masharti, at least ikawa better.
Yes.
Sasa unaweza perform before mbele ya watu. Sasa mashow zikawa zinaingia tu. Sasa mimi naweza zikiingia mimi naenda nalo.
I say. Siri ni nini? Nimeona unapiga show Rift Valley sana. Labda ni kwa sababu ya interview ambayo nilikupea ya kwanza ya Kass TV, ama ni kwa sababu una mashabiki tu sugu ambao, ama una timu ambayo inakutafutia kazi kule nje. Tupatie siri bana, hata sisi tuweze kupiga mashow bana.
Hapana. Okay, show inategemea na kazi ambayo unafanya.
Naam.
Ukifanya kazi nzuri, watu wakishaikubali watakuita.
Wow.
Na wakikuita kwanza, kama Kass TV by the way, mostly and Eldoret watu wengi sana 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 wanaisikiza. So nikipost anything watu huko ndo huwa number one.
Wow, that's good.
Yeah.
Yes, anaitwa PINLESS Music. Kuna mtu hakuona interview ya kwanza ukizungumzia story ya Pinless. Sitaki nimkosee akafikiria tena bado ni maswala ya chaja ndogo na chaja kubwa. Labda kwa mtu kama huyo unaweza kumkumbusha jina lako, kwa sababu kuna watu najua ni wageni, kwa sababu kila siku napata mashabiki wapya ndani ya studio. PINLESS, PINLESS, where the name comes from, kwa sababu ni kitu ambacho kwa tumezungumzia hapo awali.
Yep. Yeah, tulikuwa tumeongea na nitarudia tena bado.
Yes.
Pinless, nilijiita Pinless mwanzo wakati niligundua niko na talent. Sikuhitaji pin ama password ya kuingia kwa industry, hapana.
Yes.
Mimi mara kwanza nilijua niko na talent, mimi nikaingia mzima mzima, nikatoa ngoma yangu ya kwanza na nikatoa video, lakini ule wakati nilikuwa bado sijui kama ngoma inafaa invest ndani. Mimi sana nilitoa ngoma borake ninaonekana kwa video. Mimi sikuwa na shughuli like ati nafaa kuvaa hivi, nafaa kutengeza nywele hivi. Mimi borake vile nimetoka tu, hata makeup yenyewe sikupaka. Mimi nilitoka tu bora video. Ndio ilikuwa ngoma ya kwanza.
Noma sana. Aha. Pia kuna kitu ambacho tulikuwa tumezungumzia hapo awali, kuzungumzia kuhusiana na wazazi. Wewe ulikuwa kwanza mtu wa kanisa kanisa, kwaya nini na nini, sio?
Yeah.
Hivi wazazi wana feel aje every time wakati wanakuona kwa televisheni, mtoto wetu ndio yule mwanetu anafanya mambo makubwa? How do they feel actually? Ama you don't talk to them, ukawaambia kuhusiana na muziki, unaambia tu shikamoo dad, shikamoo mom. Wazungumzii kuhusiana na muziki?
Okay, kwa wazazi wangu wanajua saizi.
Mhm. Mhm.
Okay, kwa saizi hawakatai.
Mhm.
Mwanzo mara ya kwanza ilikuwa ni vigumu sana, walikuwa wanasema hapana, wewe imba ngoma za kanisani.
Mhm. I see.
Mwanzo walikuwa wanaona ni aibu. Mwanzo babangu mwenyewe alikuwa pastor anyway.
Allah.
Sasa alikuwa hadi anaaibika kuambia yani washirika ama waumini wake kuambia mwanangu yuaimba. Sasa alikuwa yuaibika, but kwa saizi ashakubali.
Mhm. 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 Mhm.
Hata waumini wake wanajua maana mtoto wa huyu anaimba ngoma za
Sasa hivi unawatumia kama 100,000 kila weekend hivi wanashtuka. Yes.
Hoja pesa ni sabuni ya roho lakini.
Sababu watu wanaamini kuwa msanii ni mtu ambaye ako na hela nyingi sana. Hizo ni imani za watu ambao wakikuangalia kwenye televisheni, kwanza vile unang'ara, nywele ziko pinki pinki tamu nini, unameremeta kwenye nguo na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku mtu anaona "Ah, huyu ako na hela, eh? Tuachie za macho." So nadhani familia inafaidika sana kwenye kipato chako.
Okay, music. Yes, music sometimes ina pesa, lakini sio kila wakati. Hakuna vile ambavyo ndasema music iko na pesa sana, hapana. Hii ni challenge tu, mtu huwa unaifanyisha kazi na unakubali kuinvest ndani, unakubali kujibamba pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Music pia ni fun because but sometimes at least huwa inaokoa, but still wazazi wangu hawakosi shilingi mbili tatu mapeni mapeni.
Mhm. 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 Wow. That's good. Labda tuzungumziane na mziki. Wasanii wengi wanajitosa kwenye mziki kwa sababu wanapenda mziki, wako na passion, wako na vipaji na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku hata kama haulipi, mtu bado atafanya mziki tu. Lakini pia wengi wanajiingiza kwenye kufanya biashara ya mziki baada ya labda kuanza kupata umaarufu na vitu kama hivyo. Wewe nikuulize swali kimoja. Hivi sasa ukikosa mtaji kwenye mziki, je, utaendelea kufanya mziki?
Okay, mi nitaendelea kufanya mziki. Mwanzo napenda mziki.
Naam.
Na mziki mi naifanya, yani naifanya with sijui nitaeleza vipi, but mi naifanya kwa sababu si kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya nini.
Mhm.
Nafanya tu kwa sababu naipenda na nafanya tu kujibamba pia.
Mhm. Mhm.
Na kubamba, ku entertain people. So I love that, ku entertain people.
Yes. Mhm.
Mafans wangu wanipende.
Yes.
The more mafans wanabambika, the more pia mimi nafurahi. So hakuna vile ambavyo ndasema ati juu sipati pesa sitaki music, hapana.
Yes. Mhm. Mhm.
Siko kwa music ati nilipe.
Mhm.
Niko kwa music tu kufurahisha watu.
Okay, kando na mashabiki kuwafurahisha, labda unapata feedback nzuri na pia kuweza kupata watu ambao wanakualika show moja mbili tatu.
But pia
What keeps going in the music industry as a girl child?
okay, mimi niko na business, nafanya beauty parlor.
Mhm. Mhm.
So hiyo ndio inanisaidia kwa vitu zingine ndogo ndogo kama kula, kufanya nini.
Yes.
Music tu ni for fun. Na music ni kwa entertainment.
Ah, that's good. Mhm.
So kwangu mimi kujikimu kimaisha najikimu na kazi yangu.
I see.
Yeah.
Kwa hivyo kwa mtoto wa kike ambaye anatazama show sasa hivi na anakufuatilia kinoma noma sana, hivi unamwambia hivi kwa kifupi ni kama unamshauri aweze kuwa na kazi nyingine kando ambayo inaweza kumpatia kama backup hivi kitu kama hicho, ama unamruhusu aweze kufanya mziki 100%?
Okay, music, kama unapenda music, ifanye juu umeipenda.
Naam. Mhm.
Usifanye music ukiexpect that itakulipa millions of money, hapana.
Mhm.
Just fanya music kwako wewe, invest kwa hiyo music na maybe some years to come utapata kitu.
Mhm. Mhm.
But for now lazima ukuwe na kazi kando, juu ukitegemea music utaumia.
Mhm.
Music hailipi sana. So lazima ukuwe na kazi yako ambayo uko naye kando, alafu sasa ukuwe na music bado.
Mhm. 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 Hivi ukisema mziki haulipi sana, tunaona msanii kama Diamond Platnumz, msanii ambaye amewekeza vitu vingi sana, ni msanii ambaye pia anasimamia wasanii wengine akina Mbosso, Zuchu, sio mchezo. Ni msanii ambaye anaingiza mamilioni, na ukiangalia siku hizi anavaa saa ambazo zinapita milioni na ukiangalia viatu anavaa viatu ambavyo vinapita 500,000, na ukiangalia trips zake ananunua ndege, tumesikia habari pia anajenga beach plot, ananunua mashamba nini. Rayvanny nimemwona sasa hivi jana ameposti amefungua hoteli, mkahawa mkubwa sana ule Tanzania. Ukisema muziki haina pesa sana hivi, labda kwa mtu ambaye anakuangalia unahisi vipi?
Okay, inamaanisha like kwa upcoming artists, wale ambao tuna grow, wenye bado hatujafikia kina Diamond, tukuwe na part 2, cause music kama ndo unaanza muziki, wale ambao wanatamani kuanza muziki, music inaweza kupea pressure, hata kama unaweza commit suicide anyway.
Mhm. Naam, naam, naam. Mhm. Aha. That's good. Aha. Aha. Aha.
Yeah, you can commit suicide na music ukiweza ekea ati everything una invest.
Kweli?
Okay, kuinvest bado una invest kwa music, but still kuwa na nini mbili, ushikilie mara mbili, kuwa na business yako ambayo inakusaidia na uko na music.
Mhm, mhm. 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 Naam, naam, naam. Mhm.
Music unang'ang'ana kuipush, Yes, but una balance.
Yes. Mhm.
Sasa ukishai balance itafika mahali itakulipa.
Mhm. Yes.
But si ati ukuje tu uweke akili yako yote tu kwa music tu hivi, utaumia.
Itakuwa noma.
Yeah, so lakini ukisha trend sasa inakulipa vizuri tu.
Mhm.
Yeah.
Okay, kuna swala ambalo umelibua na limenigusa sana kwanza kuhusiana na labda watu kujitoa uhai kutokana na labda kuona hawafikii malengo ambayo walikuwa labda wametega ama wameteka. Tumeona wasanii wengi kwenye comedy, wasanii wengi kwenye sanaa nini na vitu kama hivyo, tunaona wanajitoa uhai. Labda unahisi hii inachangiwa na nini na ni hasa tunaweza kupunguza vitu kama hivyo kivipi? Kwa sababu depression is real. Unapata msanii ameweka malengo makubwa zaidi, lakini hajaweza kuachieve, then mwisho wa siku anaamua yeye mwenyewe kuweza kujitoa uhai. Kitu kama hicho unaweza kuzungumza vipi kwenye jamii ambayo inakusikiza sasa hivi?
Okay, chenye mimi naweza sema ni ati music iko na watapeli wengi bado.
Naam. Mhm. Naam.
Still music, ukiweza weka akili yako yote kwa music, yani like unatoa pesa zako zote unaweka kwa music, unakosa kufikiria kitu kingine, inaweza kufail.
Mhm. Mhm. Yes. Kabisa.
Music is not 100% by the time you're starting.
Mhm.
So if you're starting, jaribu kujipush pole pole tu, usikuwe na mbio like uimbe leo kesho uhit.
Mhm.
Alafu kuna wasanii wengi sana ambao maybe amekutana na ma managers, kuna wale managers fake, kuna managers real.
Mhm. Mhm.
Unapata umekutana na mtu anakuambia "I'll help you", alafu anakudanganya, anakuitisha do mob.
Mhm.
Akishakuitisha hizo pesa, wakati umempea ndiye anaenda kabisa, hutamuona tena, ama anazima simu, anakupeleka, yani ashakukon.
Mhm. Mhm.
So unapata maybe mtu alikuwa amesema hizi pesa nataka kuwa star, wacha nipeane pesa, ni sacrifice hizi pesa, maybe amezipata kwa jasho sana na hana pesa zingine, maybe ana haka zingine, alikuwa ametegemea tu ile music, like wacha hizi pesa ni vile niko nazo, wacha ni invest, wacha nipatie huyu mtu anisaidie.
Mhm.
So we by the time umepeana pesa, huyo mtu anazima simu ama anaenda mteja, hata ishika simu yako, na hata ukimtafuta hutampata.
Naam. Naam.
Pesa za huyo msanii zinaenda hivyo. Pia unapata mtu ameenda, maybe ametoa ngoma hii ametolewa vibaya na producer fulani, imeharibika, pesa bado tu zinapotea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia tena kidogo ametoa video mbaya nini. Sasa hizo hasara za music ndio huwa zinafanya watu wengine wanakufa moyo mwanzo, because kuna watu wengine ambao wanatoa pesa, yani wanataka kuinvest, wanasema tu like wacha tu nitoe hizi, wana sacrifice, but inakuja na fail.
Mhm.
So that's the reason ya watu wanapata hizo depression mpaka mtu anaamua kujitia kitanzi.
Naam, naam, naam. Aha, kwa hivyo inamaanisha kuwa watu waweze kulower expectations zao, waweze kuishi maisha ya kawaida hata kama wewe ni msanii ama kama wewe ni celeb. Yes, that's good. Pinless music kama kawaida. Mbona pinless music? Pinless, mbona pinless music?
Okay, Pinless music ni because naweza imba any type of song bado.
Mhm. Yeah. Mhm.
So Pinless music nikipewa hata gengeton naweza jaribu, siwezi shindwa because
Kwa hivyo unaweza piga rap nikupatie nafasi uweze kupiga freestyle.
we, hebu niache sahii
Aha, naam.
kwa saizi. Lakini siwezi shindwa, naweza jaribu. So Pinless, I'm ready for any kind of music.
Yes, aha, aha.
Yeah.
Mhm, mhm, mhm. Okay, kuna kitu ambacho kimenigusa hata kabla sijakualika ndani ya studio. Nimeona una trend sana kwenye mitandao ya kijamii, unapiga interview sehemu moja hadi nyingine, kuweza kupatana na msanii Brown Mauzo na kufanya naye kazi ambayo inatembea sana, Baby Boo, Baby Boo, Baby Boo.
Yeah, babe.
Na Brown Mauzo unajua anapenda wasichana warembo kama wewe, so tunaongopea labda amemwacha Vera Sidika kukua na wewe ama inakuwaje? Kwa sababu naona mmeachia kazi ambayo mnabishana kwenye mziki, mnaimba vizuri sana, ni kazi nzuri, nakuwa naigusia hapo sio kitambo. Lakini hujaachia official video, sio?
Yeah.
Labda ilikuwa kwa vipi wewe kukutana na Brown Mauzo kufanya hii kazi?
Okay, kukutana na Brown Mauzo nilipitia manager wake.
Naam. Naam.
So manager wake ndiye alishughulika hizo mambo zote, tukatoa hiyo audio.
I see. Mhm.
Lakini kuhusu mapenzi, mimi na Brown Mauzo hapana.
Mhm. Mhm.
Ni business tu.
Noma sana. Hiyo ni kauli yake Pinless, anasema hakuna neno ambalo linaendelea kwenye swala lake ama kati yake na Brown Mauzo, lakini mwisho wa siku ni mziki tu.
Yeah.
Noma sana. So kwa hii kazi labda tunategemea utakuwa unachia video ama tutabaki na lyric video. Tumeona nyimbo nyingi zinatoka kama lyric video na bado zina hit, kama nyimbo ya Khaligraph Jones Msifu Bwana akishirikiana na Nyashinski ni lyric video. Kuna nyimbo kama ya Nyashinski, sijui kama nitaona kesho. Nyimbo kama hizo zimehit na lyric video. Labda unataka kutuachia lyric video peke yake ama mwisho wa siku kutakuwepo na video baadaye?
Video lazima nitaitoa na ni very soon ndio naishughulikia shughulikia, lakini video lazima itakam.
I see. Mhm. Naam.
Yeah.
Kando na hii project ambayo umeachia na Brown Mauzo, je, kuna kazi zingine ambazo ziko studio unaziandaa? Je, watu watarajie kitu gani? EP, album ama package yako utakuwa unaachia singles tu peke yake?
Okay, about album, I can't lie to my fans that niko na album, hapana, sijashughulikia, lakini nataka nitoe single and then album taifanya baadaye.
Naam. Yes. Aha. Great.
Yeah, lakini taifanya kama club banga, so itegemee.
I say noma sana.
Yeah.
Kwa hivyo napenda burudani sana, watu wapate burudani burudani, kesi baadaye.
Yeah, napenda ngoma.
Noma sana. Inspiration ya wewe kuandika huu mziki ambao umeachia na Brown Mauzo Baby Boo ilikuwa nini? What was the reason behind wewe kuandika huu mziki?
Okay. Hii sasa niliandika kama kwa sababu kuna wale wanawake ambao unapata kwa ndoa, maybe mtu una mtoto mmoja ama una watoto wawili, alafu unasikiza umbea ya mama wale ya mama wa ploti.
Yes. Aha.
Wanakupa umbea wanakuambia, yeah.
Plot 10. Mm.
Wanakupa umbea wanakuambia mwache huyu mwanaume, sijui uko vipi, uko vipi, maisha yako ni magumu, unapitia maisha magumu na huko nje kuna maisha mazuri, utampata mtu mzuri, sijui wewe mrembo, unafiga, sijui una nini.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Hasa unaona wanakudanganya. Wewe sana ule pumbavu wako unasikiza.
Naam. Mhm.
Ukishasikiza umbea, unaondoka, unaacha ule bwana, unamwachia mtoto.
Mhm.
Yaani unadhani unamtesa yule bwana, kumbe unamtesa mwanao.
Mhm.
Sasa vile unamwachia bwana mtoto, unaondoka, lakini bado unampenda yule mtu, lakini sasa vile vitina ndo ilikufanya ukaondoka.
Mhm. Ah.
Sasa na yule bwana anasema mtoto namlea.
Mhm. Mhm.
Sasa na bibi pia anafika mahali anasema naja tumlee.
Noma sana.
Mwanzo anajutia vibaya.
Noma sana. Huo ni wasia mkubwa sana kwa jamii ambao watu ambao wanasikiza show sasa hivi. Mwisho wa siku sio vizuri sana kuweza kusikiza kauli ya kila mtu kwa sababu maamuzi yako waga yanafaa sana. Na kwanza mwisho wa siku unafaa kukaa chini na kuweza kujiwazia wewe mwenyewe na kuweza kujua kipi kizuri na kipi kibaya. I say, ashasema msanii Pinless. Pinless.
Yep.
Watu wakitaka kufuatilia katika mitandao yote ya kijamii labda wanapata kama vipi?
Okay, Facebook yangu ni Pinless Baby.
Naam. Mhm.
Facebook page ni Pinless Music KE.
Yes.
YouTube ni Pinless Music.
Yes.
Instagram ni Pinless Baby. Wanifollow huko sasa.
Kwa mara nyingine ni Facebook.
Facebook ni Pinless Music KE Facebook page.
Mhm. Naam. Yes.
But Facebook account ni Pinless Baby.
Mhm. Mhm.
Ukiingia kwa Instagram ni Pinless Baby.
Mhm.
YouTube ni Pinless Music.
Mhm.
So ukitaka kusearch Pinless Music watanipata kwa haraka bado.
Mhm.
Yep.
Kazi kwako, kazi kwako. Kando na beauty parlor na kazi yako ya sanaa, kitu gani ambacho ungependa kujiongeza nacho kwenye mziki ama kwenye maisha yako ya kawaida ambacho unatamani?
Kwa maisha yangu kawaida, mimi kitu ambacho naweza tamani kuwa ni kuwa producer.
Mhm. Aha, that's good.
Yeah, sijui kama nitakuwa producer wa kwanza wa kike.
Itakuwa vizuri sana kwa sababu hatuna maproducer wa kike Kenya, hasa ni wachache sana. Kama wapo labda ni wachache na hawajajitambulisha, itakuwa vizuri sana.
Yeah, naweza taka sana kuwa producer.
Mhm.
Niwe na produce ngoma. Na kuna, kwa sababu kuna upcoming wengi sana ambao wako na talent huku nje ambao mimi nawajua pia, ambao huwa wananitumia hata messages wananitumia kwa social media.
I see. Mhm. Mhm. Mhm.
Like Pinless, nataka unisaidie, sijui Pinless, yes, hawana pesa, hawana uwezo wa kutoa ngoma, lakini sasa ile wanatamani na wako na talent.
Mhm. Mhm. Mhm.
By the way, ukisikiza huyo msanii hata akiimba freestyle, nasikia huyu mtu ako na sauti, lakini vile hana uwezo.
Mhm. Kabisa.
So mimi naweza tamani sana kuwa producer, hata kama nitakuwa producer wa kwanza wa kike, wale upcoming artists ni watolee ngoma tu.
Mhm. Wow, that's very good.
Yeah.
Hiyo ni so much energetic kwa msanii ambaye upcoming sana. This is a very good hope to you. Kwa hivyo ni vizuri sana kuweza kufuatilia mtandao wa kijamii Pinless Music, kuweza kumsupport aweze kufikia malengo yake, ndio mwisho wa siku aweze kusupport, kwa sababu hawezi kusupport wewe kama yeye mwenyewe hajafikia malengo yake mwisho wa siku. Lakini kwa sasa Pinless Music akishirikiana na msanii Brown Mauzo. This is not easy kuweza kupata msanii kama Brown Mauzo kufanya naye kazi, lakini mwisho wa siku msanii kama huyo ameweza kumpata, wakafanya naye kazi, ashaachia, na bila shaka amesema ameahidi inshallah video itakuwa inakuja. Kwa sasa Baby Boo, let's go.